Waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu. Hebu sauti ya upole Bwana. Waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Mwambie tena kwa sauti ya upole Bwana.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka nzuri kabisa ya mvua. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni Krismasi ambayo imebarikiwa. Amen. Niwatakie tena heri ya Christmas. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya uongozi wa kanisa Maranatha hapa Dar es Salaam, tunawatakia heri ya Christmas. Bwana asifiwe sana. Amina. Basi naomba nisome neno katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 na mstari ule wa 42 mpaka 44. Neno la Mungu linasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaozingira nilisema haya, ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. 44, akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikono na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Baba, naomba bariki maneno haya na nakwenda kusikiliza wanaotufuatilia Mungu sasa na baadaye, kwa jina la Yesu, amen. Kama unaandika ujumbe ambao Mungu amenipa, mfungueni muache aende zake. Hebu sema kwa sauti, mfungueni muache aende zake. Sauti zaidi, mfungueni muache aende zake. Haleluya. Najua kwamba leo ni Christmas na watu wana mitazamo tofauti. Kuna watu ambao wanasema kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25, kwa hiyo wao Krismasi hawasherekei. Kuna wengine ambao wanasema kwamba Christmas ni sikukuu ya kipagani, kwa hiyo wanasherekea siku ya kipagani, kwa hiyo hawasherekei. Kwa hiyo watu wengi wana mitazamo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana mitazamo tofauti. Ila mimi niseme tu, kama mimi siku zote nasema msimamo wangu upo kwamba nachojua kwamba Yesu alizaliwa. Amen. Hicho ndio cha msingi, alizaliwa tarehe ngapi? Sio saba, hainibabaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna watu wanabishana, nataka ndugu wangu lazima niweke sawa, wanabishania kama tarehe ngapi, sijui malaika alikuja kwa mwezi wa 6, na pale anaposema mwezi wa 6 haimaanishi mwezi wa Juni, hapana. Anaposema mwezi wa 6 anasema wakati Elizabeth alikuwa na mimba amefikisha miezi 6 ndio malaika wa Bwana akamtokea Mariamu. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayoendelea huko ambao watu wanafikiria kwa habari ya siku ya Christmas. Lakini nasema kwamba mimi nasema siku zote wacha watu washerekee. Amen. Kwa sababu wanajua kwamba siku moja alizaliwa mwanaume, alizaliwa mkombozi wa ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo washerekee. Wengine kuna wakati wakasema mpaka akaimba nyimbo. Sasa wewe hujaokoka, wewe sio Mkristo. Birthday ambayo si ya kwako. Kwa nini unaenda kusherehekea? Mimi nasema tuache washerehekee. Amen. Haleluya. Ni moja ya sikukuu ambayo dunia nzima inatambua kwamba Yesu alizaliwa. Naona ni jambo jema. Lakini sisi hatushindi kwenye zile siku. Kama sasa kuna watu tunapozungumza Krismasi kwao, kwa wenzetu imeanza siku nyingi sana. Ni wakati wa zawadi. Ni wakati ambapo watu wanaingia madeni kuwanunulia watu zawadi. Ni wakati ambapo watu wanaingia madeni kununua nguo mpya. Yesu anasherehekea Christmas. Kuna wengine ambao hata sasa hivi wako nyumbani wanapika pilau, wanasherehekea Christmas. Yaani wameacha ibada, kwa hiyo wameshika vitu vya ajabu wakamwacha Mwokozi. Lakini nataka wewe usishike hivyo vitu, bali wewe unatakiwa umwangalie Mwokozi. Haleluya. Kama alishazaliwa ndani mwako, kwamba Yesu ndo alishakuja. Kwa hiyo nataka hilo ndo la msingi uelewe. Kwa ndani yake tu kwanza hilo uelewe, kwa sababu sio kashangaa ni Christmas sasa, mbona na hata watu wanafanya mambo mbalimbali sana kwa ajili ya kusherehekea Christmas, lakini ndani mwao hawana Yesu. Cha msingi ni Yesu ambaye awepo ndani ya moyo wako. Haleluya tena.
Bwana asifiwe sana. Na pia pilau unakula kila siku, nguo unavaa kila siku. Kwa hiyo mimi nakushangaa kama utafika mahali unahuzunika kwa sababu eti una nguo sababu ya pilau. Wewe pika pilau kila siku. Haleluya. Na ibadani hakikisha kwamba nipo, kwa sababu mimi sishikwi na siku wala sishikwi na miezi. Kwa hiyo mimi nasema wanaosherekea haleluya, ambao wanasema washerekei haleluya. Amen. Yaani haijalishi usherekee usherekee, haijalishi, maadamu unajua kwamba Yesu alikuja. Amen. Sasa nije kwa ujumbe wangu asubuhi ya leo, ile nataka kupa tu kama angalizo. Anasema kwamba pale anasema na yeye kwenye mkutano huu wanaohudhuria, anasema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma. Nitaka nianze na hicho hapo kwamba hii habari ya Lazaro ni kubwa sana. Sizungumzii ugonjwa wake jinsi alivyokuwa. Nataka leo kwamba hicho kipengele tu kwamba Yesu anasema mfungueni muache aende zake. Lakini anasema Yesu alipoomba ile maombi akasema, Baba, naomba kwamba kwa ajili ya mkutano huu wajue kwamba ulinituma. Kwa hiyo nataka dunia ijue kwamba Yesu alitumwa. Amen. Kuja kazi, alikuja kukomboa, alikuja kuweka huru. Kwa kwamba alitumwa. Unasema leo Yesu alizaliwa, maana yake unazungumza kwamba alitumwa. Na Yesu alitaka watu wajue kwamba Mungu ulimtuma kwa yale mambo ambayo Mungu anafanya. Na mimi nimetamani kwamba watu watambue wewe uliokoka Christmas ya leo kama kile Yesu alikuwa kukifanya, alikuwa kwa ajili ya watu kupeana zawadi. Hakuja kufanya watu tu wale pilau, bali alitumwa ili watu waweze kukombolewa, ili watu waweze kuokoka, ili watu waweze kupatana na Mungu. Ndio sababu ya Yesu kuja hapa duniani. Kama Baba, tunaomba ili wapate kusadiki ya kwamba Mungu wewe ulinituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapojibu maombi yako, Mungu anapofanya mambo kwa ajili yako, watu wamuone Yesu kwenye maisha yako. Watu waone kile ambacho Yesu alikuja, sio siku tu kama tunasherehekea tu, tunavaa nguo sawa, lakini wanamuona Yesu ndani mwako, wanaona kile ambacho Yesu amekuja kufanya. Lakini tunazungumza habari ya Lazaro ambaye alikuwa amekufa, na tunaona Yesu akaenda, baadaye Yesu akamfufua. Lakini sitaki mimi kuzungumzia kile ambacho Yesu alichokifanya, muujiza mkubwa ambao alifanya kwa Lazaro. Siku 4 kaburini amekufa, lakini Yesu anaenda anafanya. Lakini nataka uone kitu inawezekana watu hawajakizungumza sana, kwamba baada ya kutoka kaburini, sababu tunafahamu watu wote unapokufa, nimepata kuangalia watu mara chache wanapofungwa. Nakumbuka tulienda kwenye msiba mmoja hapo, tukaona jinsi ambavyo wanamwandaa. Sehemu zingine anafungwa mpaka na makanda yule maiti, kanda nyingi anafungwa, afu ndio baadaye inakuja ile sanda inakuwa juu yake. Kwa hiyo maiti anapokuwa yuko pale, maana yake kafungwa sana, yaani kama kazungushwa sana. Kwa hiyo tunaona huyu naye ndivyo ambavyo alikuwa na yeye alipokufa, kwa hiyo walimfunga sanda miguuni na alikuwa amefungwa. Kwa hiyo Yesu akafanya muujiza na akafufuka. Lakini nataka ukione kuna kitu Yesu alifanya, lakini ile hatua ya yeye kufunguliwa, Yesu kwa nini hakufanya, hakumfungua, hakuondoa sanda? Kwa hiyo alitoka kwamba kama ile sanda, japokuwa muujiza umetokea, kama ile sanda isingeondolewa bado asingeweza kwenda kwa sababu amefungwa. Kwa hiyo akasema ili awe huru kabisa, basi akatoa maagizo, hebu mfungueni hizo sanda, hebu toeni haya mambo yanayomfunga. Kwa hiyo akafunguliwa. Kwa hiyo japokuwa Lazaro amefufuliwa, muujiza mkubwa umetendeka, lakini bado alikuwa na tatizo. Na kwa nini ungejiuliza sasa, kwa nini asingekamilisha tu kila kitu, kwamba basi amefufuka na masanda yote yaondoke, atoke yuko huru, lakini akawa bado amefungwa. Na najua watu wengi sana wanatofautiana kwa kuanza kuzungumzia swala la kufunguliwa, swala la kuwekwa huru, kwamba sawa umeokoka. Sasa nishaokoka, labda wakati mwingine unahubiriwa kwamba wokovu ukishaokoka kila kitu kimeisha. Ukishaokoka ni kweli, ukishaokoka maana yake ukifa leo mbinguni unaenda. Halo, nisikie vizuri. Ukifa leo mbinguni unafanya nini? Unaenda. Yaani mtu yeyote Yaani hiyo peke yake ya kutosha. Unaposema Bwana anakupokea, unapotubu dhambi zako, maana yake wewe ni mtakatifu. Maana yake Mungu amekusamehe kila kitu kiko, unakuwa uko huru. Lakini nataka kuambia, yawezekana bado watu wengine japokuwa wameokoka, sizungumzie utakatifu wa kuokoka kama wameokolewa kuna kitu kingine, lakini yawezekana bado ameokoka, kuna vitu vimemfunga. Naomba tuende pamoja. Yawezekana bado, yawezekana kuna sanda ambazo unahitaji kufunguliwa. Naomba nisikilize. Tunapozungumzia wokovu, sasa tunazungumzia Yesu alikuja kuleta wokovu. Ndio maana tunapozungumzia Christmas, kitu kikubwa alichokifanya ni kuleta wokovu kwa wanadamu. Ndicho hicho ambacho alichokifanya. Kama alikuja ili wewe uweze kupatana na Mungu, alikuja ili siku moja tuweze kumuona mbinguni na yeye. Alikuja kuvunja kile ambacho kilikuwa hakiwezekaniki binadamu. Lakini yawezekana kuna watu ambao bado wameshaokoka, lakini bado kuna sanda kwenye maisha yao. Ndio nataka kwenye Christmas ya leo, kama kuna sanda, kama kuna kitu ambacho kimekufunga, basi usiingie nacho mwaka unaofuata, kwamba Mungu afungue kile ambacho kimekufunga. Haleluya. Wewe mwambie ukweli unabaki kwa ukweli tu. Kuna watu wanaamini kwamba kama labda anaweza akaumwa akaamini bwana mimi siumwi, lakini kuamini kwamba huumwi haiondoi kwamba wewe hauumwi. Bwana wetu asaidie sana. Kuamini kwamba mimi tayari nimeshafunguliwa kila kitu haiondoi kwamba wewe bado umefungwa na kifungo cha umaskini, kwa sababu umaskini bado unaonekana. Haiondoe kwamba labda una magonjwa ndani ya moyo wako, haiondoe labda kuna vitabia ambavyo haviko sawa. Sawa, umeokoka, lakini kuna vitabia kabisa mwenyewe unaona hii kitabia hapa kipo, kama hii chama kimekufunga na hauwezi kwenda na hizo tabia. Ndio ambazo nataka asubuhi ya leo Mungu aweze kupitia neno hili, kupitia mtumishi wake. Yesu alishakuokoa, alishakuweka huru, lakini hizo sanda wakina John Ngala watakuwa kufungua hizo sanda ili uweze kwenda, ufungue hizo sanda uweze kutembea vizuri. Sema tena haleluya. Hatutaki watu waliookoka wanatembea wanarukaruka. Haleluya. Ndio tukate Mungu afungue. Kama siku mwambie Mungu, kama je kwenye maisha yangu kitu gani ambacho ni sanda? Kwa sababu alifunguliwa. Muujiza mkubwa sio sanda. Muujiza mkubwa ni yeye kufunguliwa, ni yeye kuweza kufufuliwa. Lakini bado Yesu anatoa maagizo, fungua sanda. Sijajua wewe leo kama ni watu. Wakati ninapookoka mimi binafsi, namshukuru Mungu amenisaidia. Niliamini, naona unaweza kaamini. Mimi nilifungua sanda ya magonjwa, nilimwamini Mungu kama magonjwa yasikaje kwangu, kama magonjwa niyasikie, niliamini. Lakini nataka kuambia wako watu waliokoka bado wana magonjwa, wako wachungaji wana magonjwa. Kila mtu inawezekana kuna kitu ambacho kipo ambacho asubuhi ya leo tunataka kama ni sanda iliyokuzuia usitembee, Bwana aifungue, Bwana ikate katika jina la Yesu, ili uende salama, ili uweze kutembea vizuri. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo usifikiri kila mmoja yeye na sala alikuwa na ya kwake, lakini na wewe kuna sanda ambayo uko nayo, inawezekana kutesa, unatembea nayo kila siku. Waliokoka walikuwa wamekuacha na tembea na hiyo sanda, unakimbia nayo kila mahali. Kama ni magonjwa leo, nataka uamini juu ya ujumbe huu, Bwana akusaidie. Kama Mungu hii sanda iondoke, kile ambacho kimenifunga, kinachonizuia nisiweze kutembea, nisiweze kupiga hatua, kinachokuzuia usiweze kuona ule utukufu wa Mungu, ule ukombozi kamili kwenye maisha yako ni nini? Inawezekana sanda yako ikawa ni huzuni, kama unatembea na huzuni ndani mwako, haionekani kwa nje, lakini imekufunga. Kuna watu wana huzuni na ambazo pia ni huzuni unapoingia ndani mwako inasababisha hata mapepo. Ndio maana watu wanajiulizaje, inakuwa mtu aliyeokoka anaweza kuwa na mapepo? Inakuwa mtu aliyeokoka Mshike mwenzako mwambie sanda yako nini? Haleluya. Kila mmoja haleluya tena. Bwana simwambie wewe sanda yako ni nini? Haleluya. Mguse mwenzako mwambie sanda yako ni nini? Haleluya. Kama Mungu aweze kukufungua, mwambie Bwana kama mfungueni sana. Kama leo kwenye ibada leo tukafungue kila kinachokuzuia. Haleluya. Tunamalizia mwaka. Inawezekana ukawa umefungwa kwenye uchumi ambao uchumi wako kila unachokifanya hakiwezi. Hicho ni kifungo chako. Sawa, umeokoka, mapambio unapiga sawa sawa, lakini kuna mahali ambapo umefungwa ambapo inakuzuia. Kwa hapo pia unaweza kumwambia Mungu, na kumalizia mwaka huu naomba unifungue kwenye kifungo. Ni kifungo huwezi, sio kwamba ufanye kazi. Naomba nikwambie, sio watu wote wafanye kazi, lakini umefungwa kwenye ile eneo la uchumi, kama ndio kifungo chako, umeokoka, sasa unanena kwa lugha, lakini kifungo kiko hapo, hauwezi kupiga hatua. Kwa hapo ndio Mungu, nahitaji unifungue, nahitaji uniweke huru katika hili. Maana yake inakuzuia. Sawa, umeokoka, lakini kifungo chako kiko hapo. Na nishakwambia mara nyingi, watu wengi shetani amehakikisha anakandamiza. Kuna vifungo mbalimbali ambavyo vimekukamata, ambavyo vimekufunga, ambao lazima umewe. Sasa Mungu anataka uweke huru katika hilo eneo, kwamba Mungu akufungue. Kwa sababu mwana wa Adamu akuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Ni kweli aliposema anakuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Na naona Mungu anamfungua mtu mmoja kwenye kifungo ambacho kimemfunga ili aweze kutembea. Kila kamba, kila chochote kinachozuia mafanikio yako, Mungu akafungue asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuweke huru. Haleluya. Vifungo vyote ambavyo vimekuzuia. Haleluya. Amen. Taratibu ambazo kufunga. Kama nikwambia kwa watu wamefungwa leo, kama wanawaza tu, wanawaza pilau, wanawaza nguo mpya, wanawaza hiki, hivyo ni vifungo ambavyo vimewafunga. Kama anaweza kana huzunika, hata akamnunia mume wake kama hajanipa nguo mpya ya Krismasi. Tayari huyo unamuona yuko kwenye kifungo, anatakiwa awekwe huru. Haleluya. Kama mtu wa Mungu anatakiwa ajue nimeokoka jinsi ambavyo nilivyo, kwa namna yoyote ile, mimi ninachoangalia ni ile ndani ya moyo wangu, mahusiano yangu na Mungu yako vipi? Kwa hiyo ufungwe na chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vifungo vimewafunga watu. Mimi sielewi cha kwako ni nini. Wengine kama vile imehubiriwa, pia cha kwako kikawa ni kifungo cha kiburi. Amen. Mnasikia ninachosema? Kifungo cha nini? Cha kiburi. Sasa umeokoka lakini una kiburi. Hicho nacho ni kifungo. Hiyo leo inaweza kuwa ni kitu ambacho sasa umefunga. Jamani, kwani hakuna watu waliokoka wenye viburi? Mbona musemi jamani, hamna? Hawajaokoka? Hata ambaye ajibu hapa sasa hivi maana yake hicho ni kiburi tu na chenyewe. Haleluya. Si ndivyo? Jamani, tuelezane ukweli. Sababu nashangaa sasa kama lakini kile kama kweli Yesu alikuweka huru, kweli umeokoka, lakini unasanda, watu wanaona huyu jamaa mbona anasanda? Mbona ana kiburi? Kuna watu wengi sana ambao wamefunguliwa. Yaani naomba nikwambie ukweli. Wokovu wa sasa hivi, wewe unapotembea, unapoangalia unaona mwenzangu yule anasanda pale, si ndivyo? Kuna kitu ambacho mfunga, ni ukweli unashangaa, lakini nataka kuambia unaweza kukaa bila kiburi, unaweza kukaa na unyenyekevu, lakini kama haijapitishwa, Mungu akakupitisha mahali ukasarenda kama sio mimi naishi, bali Kristo anaishi ndani mwangu. Kama unachokiangalia sio wanadamu, unamwangalia Mungu. Kuna vitu vingine utavipoteza kama umewekwa huru, kama umefunguliwa, kama utakubali kwamba nionekane wakati mwingine ni mjinga. Haleluya. Ndoa nyingi zina shida wakati mwingine kwa sababu ya kiburi tu. Sanda hiyo imekufunga kama ukubali kushindwa. Kila mmoja ni kijogoo, Kila mmoja yuko juu. Kiburi kimekufunga. Kweli umeokoka, sawa. Inawezekana unaimba pambio, sawa. Inawezekana unahubiri, sawa. Kuna mahali ambapo umefungwa. Ambao leo mwambie Mungu, ndani mwangu leo zaliwa, fanya kitu kipya, kwamba uendelee kukua, kwamba mimi John Nyangala niendelee kupungua, lakini wewe uendelee kukua. Kwa sababu nachosema cha msingi mwisho wa siku Sema unabii. Lakini nakwambia tunapoelekea, especially mwaka unaokuja, mambo yataanza kuwa ni magumu kidogo. Wale ambao ni waombaji ndio watakaopenda. Wale ambao wanaomba, kama kuna mambo yatajaa, kile uelewe kama mwambie Mungu fungua. Fungua sana. Fungua kile maisha yangu. Kama nitengeneze wa kumaliza Krismasi, kama Mungu nisaidie. Inawezekana ukawa ni mtu ambaye huwezi kusamehe. Haleluya. Umeokoka lakini ufanye jamani, huwezi kusamehe. Tuelekane kweli, huwezi kusamehe. Kama umembeba mtu sana, jiulize unaenda wapi? Muulize mwenzako unaenda wapi? Kwa sababu najua wokovu sio au kwenda mbinguni, sio swala la kirahisi kama unavyofikiri. Na mimi nakwambia yanawezekana ya mambo yote. Kuna watu ambao hawawezi. Lakini kuna Petro akamwambia Bwana, sasa mtu wangu anikosea mara ngapi ili aweze kusamehe? Yesu akamshtua Petro. Akamwambia 7 mara 70. Haleluya. Hiyo inawezekana wewe ndio sana umebeba naye. Nataka leo kwenye ibada hii. Ibada hii kidogo itakuwa tofauti na ambavyo mmetegemea. Kwamba usiondoke, ukuandae ujumbe huu, ukuandae kuingia mwaka unaokuja. Kwamba wewe kila siku huwezi kusamehe. Kwa nini? Kama kwa sisi alichonifanyia, hey, siwezi kumsamehe kabisa. Haleluya. Siwezi kuachilia, lakini wokovu nao. Naomba niangalie, hebu nipungie mbele. Nipungie mbele. Yaani wokovu nao, lakini kusamehe hutaki. Hey, we, halo. Halo, nakuuliza wewe, halo. Yaani wewe wokovu nao na kusamehe hutaki. Yaani sanda unayo bado. Yaani umefufuka na sanda. Jamani, tunataka leo sanda ziache. Tunataka leo uache sanda kwenye ibada hii. Hata kama usemi amina, kama unajifahamu mwenyewe jinsi ambavyo hautaki kusamehe, umembeba, umemshikilia. Mimi nakwambia hakuna namna yoyote maombi yako yanaweza kusikilizwa na Mungu kama huwezi kusamehe. Hamna. Hakuna namna yoyote kama unaweza ukasonga mbele. Sijalishi kwamba umekosea kiasi gani. Leo nataka hiyo sanda kutokusamehe uache hapa, tuwafungua leo. Tunafungua leo kwa jina la Bwana. Kwamba tunaachilia. Kama Mungu nataka niende niachilie. Basi sawa, nimeumizwa, niachilie. Sasa ndio kasema sanda zipo nyingi. Mimi sijui kwako ni ipi. Zipo nyingi. Kama hakuna mahali popote unapoenda. Leo hii najua watu wamekaa kwenye mahubiri mengi yaliyopo ni kwamba tu kwamba mafanikio, kama tuweze kufanya hivi, kama tunatafuta. Yaani akili zetu zote zimewekwa kwenye mafanikio, zimewekwa kwenye magari, zimewekwa kwenye wachumba, zimewekwa kwenye kuoa, zimewekwa kuolewa. Yuko sawa, lakini hayo ni mazuri. Kama kitu tumeokoka, tunataka tuoneshe kwamba mwaka jana nilikuwa hivi, lakini napiga hatua, ninaongezeka, leo naweza kusamehe. Na usiniambie kwamba hujui. Kila mmoja anajua. Huwezi kuwa na sanda au usijue. Huwezi kuwa umefungwa au usijue. Kaya lazima useme ninaachilia ili watu wapate kumwona Yesu ndani ya maisha yetu, watamani. Najua wokovu wa kweli bado unawezekana. Mungu anaweza akatuwezesha. Kama ulianguka mwaka jana, kama ulishindwa, lakini leo mwambie Bwana, hii ni zamu yangu na mimi. Bwana nisaidie, hii sana niachie, ninaachilia. Inawezekana mwingine akitoka hapa aendelee kupiga simu, kwa sababu nimekusamehe, Watafanya nini? Watalala. Halo. Nasema tena halo. Mwingine akisema, kuna mtu akisema hapa analala ndani, analia. Hata anaweza akaamua kuja kanisani asiende tena. Kwa nini? Kwa mtu kamsema, wewe sikiliza, duniani hapa tunapambana. Haleluya. Sana zikishaondolewa hautajali tena, maana useme kwa kama vibaya kama unafanya, lakini kama kweli wanasema tu wewe simama. Haleluya. Watakuja kuomba msamaha baadaye, sio sasa hivi, baadaye mmoja baada ya mwingine. Sio mnapenda sio kwamba maadui zetu tuwaue, si ndivyo? Kate kichwa juu yao. Lakini kwamba watu wanamuona Yesu wanakufanyia mabaya, wanashangaa, bora jamaa tafanya mabaya, lakini bado tu. Kuna mmoja atakuja atakwambia tuomba msamaha, utampata huo. Tumetumwa ili watu waokolewe, ili watu weko huru kupitia wewe, maisha yako yalete tofauti kwa ndugu zako, kwa mume wako, kwa watoto wako, wakuangalie, wamtukuze Baba aliyeko mbinguni, maana sana zote zimeachia, vifungo vyote vimeachia. Haleluya. Sema tena amina. Wangapi wananielewa? Wangapi? Nataka siku ya leo Mungu akusaidie. Kama nataka na mtakatifu, nataka niende mbinguni. Tuna shida. Huwezi kuokoka zaidi ya Yesu. Alisema duniani mna dhiki. Tatizo sisi leo tuishi dunia, si dunia gani? Hamna. Dhiki zipo. Watu watakutenga. Kuna watu watatengwa. Lakini kama sana zimeondoka, kama umefunguliwa, hautajali. Maana Yesu alisema sitakuacha. Fika mahali jiconnect na Yesu. Fika mahali watu wenyewe, kuna wakati utakuwa kwenye mapito, kuna wakati watu watakuacha, kuna wakati utakuwa peke yako, lakini sasa sitawaacha yatima. Yupo Roho Mtakatifu akusaidie. Aliyeokoka hayuko peke yake, uko na Mungu Baba, uko na Mungu Mwana, uko na Roho Mtakatifu, yuko na wewe, hayuko peke yako. Sema amina. Sema tena amina. Sema amina tena. Haleluya. Mungu aondoe kama ni mudi kila wakati. Kuna mtu akiamka leo yuko hivi, kesho baadaye yuko hivi. Mungu akufungue. Hawezi kukaa, hawezi kupiga hatua. Kila chochote, mimi nachomalizia ujumbe wangu kwamba Mungu, chochote kinachonifunga watu wasikuone na mimi sikuone, naomba uniondolee. Naomba Bwana, kwenye nakuelekea mwaka ujao, nakupa ujumbe wa kupa tathmini, tafakari maisha yako. Inawezekana tabia zako zimekuwa ni ngumu, hata watu wanashindwa kuelewa. Mungu akusaidie. Wengine wamefungwa na kutokufanya kazi, Mungu akusaidie. Kama mwaka huu ya kuendelea, kila kinachonizuia kama nisifanye kazi, nisiwe na bidii, hapana, hiyo naachilia ili iweze kwenda mbele. Kama tafakari, tathmini maisha yako, chochote unachokiona ambacho sio sahihi, mwambie Mungu nisaidie asubuhi ya leo. Mungu fungua, niko tayari kuachilia. Fungua hiyo sana, siwezi kwenda na sana. Haleluya. Kama chochote, na utaona amani ya Bwana na utamwona Mungu. Sawa sawa, sio kwamba wewe mwenyewe, lakini hata watu wanaokuzunguka waangalie. Asema akiangalia matendo yenu wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wakiangalia matendo yenu mema wamtukuze. Atuokolee kwa matendo mema, lakini matendo yetu mema yanamsababisha Bwana atukuzwe. Matendo yetu yakiwa sio mema yanasababisha yeye asitukuzwe. Kwa lazima kila mmoja leo kwa siku ya leo mwambie Bwana, nataka niingie mwaka mpya nikiwa mpya. Kama nataka ndani mwangu kama kweli ulivyokuja Yesu yaonekane mabadiliko ndani mwangu. Na usiwe na tabu, usihuzunike kwa yale unayopitia sasa hivi, kwa mambo ambayo hayawezi. Ndio maana sasa sana hiyo hawezi kutoa peke yako, ni unahitaji msaada. Kama inawezekana kuna ambao unahitaji msaada. Inaweza kuwa unajiona hufai, inaweza kuwa sasa sijaokoka wala mbinguni siende. Mbinguni utaenda, tunakusaidia sasa ili uweze kwenda, lakini uwe tayari kuachia. Haleluya. Haleluya. Usiwe kama yule baba aliyepanda kwenye gari na mkungu wa ndizi, na bado ule mkungu wa ndizi akaushika wapi jamani? Kichwani. Hataki kuachilia.
Achia. Haleluya. Achilia. Useme hainusu. Leo kuna watu kwenye kanisa waliona wako juu. Wana matai. Yaani wao, yaani wajiona wakombozi. Wewe hauko juu, hauko matai yoyote. Kama cha msingi kwamba ujumbe huu ni wa kwako, angekuwa fulani. Ujumbe huu unamhusu kabisa. Wewe ndo naongea na wewe. Naongea na wewe, Mungu nisaidie. Nipe unyenyekevu. Bila sasa mtu namna hii, nikaenda kumwangalia ambaye anaangalia neno langu. Leo kuna watu wajuaji sana wanaopondeka. Tena muda unapokuja chukua. Hakuna mtumishi wa Mungu anasema mahali hapa tu bure. Mungu anakupa neno kwa ajili yako kwamba ubadilike, kwamba ugeuke. Cha kwanza Mungu anachokitaka moyo wako autengeneze huo moyo uwe salama, autengeneze au karabate, sababu moyo una shida, mioyo yetu ina matatizo. Bwana karabati. Asubuhi ya leo mwambie Bwana, nitengeneze, nifungue sana, nisaidie, niweze tena kukuona Bwana, niweze tena kunyenyekea Bwana, niweze tena kusamehe Bwana, niweze tena kuchukia na wengine, niweze tena kuwarehemu wengine, niweze tena kuwaombea wengine, sio kuwasengenya bali kuwaombea, bali kuwaombea, sio kuwasengenya bali kuwaombea, wapeleke kwenye kiti cha rehema. Tengeneza moyo wako. Kama leo nikiondoka ninaenda kwa Baba, hakuna njia nyingine. Moyo wako lazima ukae sawa sawa. Bwana akusaidie, Bwana akate kama ni hasira, Bwana aondoe kama ni uchungu, Bwana aondoe kama ni kusamehe, Bwana aondoe kama ni kiburi, Bwana aondoe kama ni majivuno, Bwana aondoe. Nena kuongea Bwana, mwambie kata Bwana, hapa ni mimi kabisa, hapa ni mimi kabisa, hapa ni mimi mchongeza, hapa ni mimi niko hivi, hapa mimi na tabia mbaya, hapa iko hivi. Kuna mambo mabaya ambayo mchungaji hajui, ambayo mtu mwingine hajui, lakini unayafahamu. Asubuhi ya leo mwambie Bwana, nahitaji. Ninamwomba Mungu kwenye mahubiri yanayokuja, miaka inayokuja, yapeleke watu, sio kucheka, sio kufurahi, kulia kwa Bwana, kulia kwa Bwana, kulia madhabahuni, kumlilia Bwana, kugeuka, mioyo ibadilishe, mioyo ichomwe, Bwana abadilishe. Wokovu wa mazoea uishe kabisa, wokovu wa kawaida uishe kabisa, bali kwa machozi msalabani kwa Bwana Yesu alikuja, alipa gharama ili watu wabadilike, ili watu wageuzwe, ili watu wabadilishwe, waweze kufanana na ile sura ya Mungu. Ndio naomba siku ya leo tumoja, Bwana aumbe ndani mwako ile sura, sura ya Mungu iumbike ndani mwako, sura ya Mungu iumbike ndani mwako. Ni rahisi kupiga makofi, kupiga vigelegele, havitasaidia. Hebu mwambie mwenzako, fungua sana leo, ikubali sana ifunguliwe. Mwambie mwenzako, mshike mkono, mwambie leo sana usiondoke naye. Amen. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Amen. Mabadiliko yafanye mali yatokee. Mengine uponyaji, miujiza, ni vitu vidogo ambavyo Mungu ametupa. Moyo. Moyo. Tengeneza. Kama tunasema Yesu azaliwe wapi jamani? Moyoni mwako. Kila siku. Chuki isiwepo ndani mwako. Halo. Wewe mtu unampenda Mungu unamchukia nani? Jirani yako. Inawezekana? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi naleta tu ujumbe huu nikupe uelewe kwamba kama una chuki ndani, achia, unajua kabisa ni sana hizo vifungo hivyo. Sasa Yesu ashakuokoa. Kuna vitu Bwana vipo. Halo? Kuna utafiti unaonyesha kuna watu ambao wana tabia ya udokozi. Sasa yuko rais alikuwa na hiyo shida, yaani lazima akienda popote aibe. Halo? Lazima afanye nini? Aibe. Kwa ni rais kabisa. Kwa hiyo wakamuonesha Tumeona hii jamani, sisi tumeona jamani kama, lakini sio mnamwombea, mnafanya nini? Mnamsengenya nini? Yaani kuna katatizo katoka leo katika jina la Yesu. Katoka leo katika jina la Yesu. Katoka leo katika jina la Yesu. Wengine na kauchoyo kako ndani. Kako. Na mtu mchoyo hata sadaka na wanakuta hatoaji. Yaani ana uchoyo umeanzia nyumbani mpaka wapi? Kanisani. Halo? Kuokoka umeokoka na mbinguni utaenda, lakini uchoyo tu. Roho mbaya, kuna wana roho mbaya. Mungu awasaidie. Wapo. Roho mbaya. Yaani afanye kitu kwa sababu ya roho mbaya tu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Umetoa wapi roho mbaya kati baba yako hayuko hivyo? Yesu alikuzaa hayuko hivyo. Yuko hivyo kweli? Hayuko hivyo. Bwana asifiwe. Sasa sitaki kuhubiri sana. Mungu akusaidie. Tumeshaona? Tumeshaona. Mungu akufanye bali akusaidie. Amen. Nashukuru kwa walionifuatia hewani, Mungu awabariki.